Huyu anaitwa Brian Deacon. Alizaliwa tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 1949 Oxford, Uingereza, akiwa ni mtoto wa pili kwa baba yake ambaye alikuwa ni makenika. Kibongobongo tunasema ni fundi garage, na mama yake alikuwa ni nesi. Jamaa alifunga ndoa mwaka 1998 baada ya ndoa yake ya kwanza kuvunjika. Ndoa ya kwanza alimuoa Rula Lenski na walipata mtoto wa kike Lara Deacon. Huyo hapo. Ilipovunjika ndoa yake na Rula Lenski, akamuoa Natalie Bloch mwaka 1998. Jamaa alikuwa ni mwigizaji wa sanaa za majukwani. Siku moja mwigizaji mwenzie akamwambia kuna mchongo, kuna watu wanatafuta mtu atakayeweza kuvaa uhusika wa kuigiza kama Yesu. Huku kwetu tunaifananisha na Bongo Star Search. Sasa hii ilikuwa ni Star Search ya mwigizaji huko Israel. Walipofika eneo la tukio, kulikuwa na washiriki zaidi ya 1000 waliojitokeza kuwania nafasi hiyo ya kuvaa uhusika wa Yesu. Mchujo ukapigwa, wakabaki watu 260. Hawa sasa wakapigwa mchujo wa kuigiza wakiwa location. Kwa lugha ya kitaalamu walifanyiwa screen test ili waone jinsi utakavyoonekana kwenye TV na kuvaa uhusika. Majaji walivyokaa, yani Salama J, Madam Rita na Master J wa Israel, walikubaliana na kipaji alichokionyesha Bwana Brian na uwezo wake mkubwa wa kuvaa uhusika wa Yesu. So Bwana Brian akawamwaga Waisraeli kibao waliokuwa wameshiriki zaidi ya watu 1000, akachaguliwa yeye kuvaa uhusika wa Jesus, yani Yesu katika filamu hiyo. Timu ya waandaaji wa filamu hiyo walimwelekeza jinsi ambavyo atatumia sauti yake na jinsi ya kuwa na hisia kali za kuigiza. Wiki 3 kabla ya kushuti, alisoma kitabu cha Luka Mtakatifu zaidi ya mara 20, kwa kuwa filamu hiyo imenukuliwa kutoka kwenye kitabu hicho. So hii ikamwongezea uelewa zaidi wa kile alichoenda kukiigiza, kwani alikuwa ni Mkristo wa Roman Catholic asiyeenda sana kanisani. Japo kupitia filamu hii jamaa alipokuja baadaye, alipoiangalia aliokoka, na mpaka sasa jamaa ameokoka. Picha linaanza, timu nzima ikaingia location, kazi ya kushuti movie ikaanza. Movie hii imeigizwa mwaka 1979 na iliwachukua miezi 18 mpaka kukamilisha kushuti kila ambacho unakiona sasa kwenye filamu hiyo. Na filamu hii nzima imeigizwa kwenye milima huko Israel. Wakati wanaendelea kushuti, majanga yakaanza. Hoteli ambao walifikia mjini Tel Aviv wakiwa ghorofa ya 18, usiku wakasikia kelele toka ghorofa ya chini. Walipoangalia walikuta moto unawaka, ikabidi washuke chini. Kwa bahati nzuri, fire walifanikiwa kuzima moto huo ambao waligundua ulisababishwa na mteja aliyekuwa amevuta sigara na kusahau kuzima kipisi kilichosababisha moto huo. Pamoja na kuchelewa kulala, director asubuhi sana mapema yani akawaamsha kazi iendelee. Kuna siku wale walioigiza kama wanafunzi 12 wa Yesu wakiwa washafika location, waligoma kushuka kwenye gari kuendelea na filamu hiyo. Jamaa wote wakagoma kwa madai kuwa wanataka waongezewe hela. Kwa hiyo hapo utajua wewe nani alianzisha mgomo, Yuda au Petro? So ikabidi director akamuomba Bwana Brian aende akaongee na waigizaji hao kina Petro na Yuda. Huku na huku jamaa akaongea nao Brian, lakini Brian kwanza alianza kumwambia director, kwa nini umeamua kuniamini mimi nikaongee nao? Kwa nini usiongee nao wewe mwenyewe? Director akamwambia, nimekuamini wewe, wewe ndio unaweza kuzungumza nao wakarudi kufanya kazi. Na kwa bahati nzuri Brian alifanikiwa kwenye hilo, alizungumza nao na jamaa wakarudi kuendelea na kazi. Majanga ya kupigwa na radi siku yalipotokea ni wakati wanaendelea na utengenezaji wa filamu hiyo, Brian akiwa mbele ya kamera, ile director au tunamuita muongoza filamu aliposema tu action, ghafla ulitokea moto toka juu ukashuka kushoto na kulia kichwani mwa Bwana Brian. Kumbuka alikuwa mlimani na mvua inanyesha. Ghafla waliona manyasi chini yakiwa yanakauka, na moto huo ulidumu kwa dakika sio chini ya 3. Alipouliza Bwana Brian kwenye moja ya interview zake alizofanya, alisema alipata maumivu kwenye masikio na macho, ikabidi wafanye sana maombi ili kuendelea. Mara nyingi walikuwa wakishindwa kuendelea na utengenezaji wa filamu hiyo kwa sababu ya mvua kubwa na upepo mkali, na kuna siku walishindwa kuendelea na kazi kwa sababu lilitokea tetemeko la ardhi.
Kuigiza kipande cha kusulubiwa pale msalabani kilikuwa kigumu mpaka ukipata kile unachokiona. Mara ya kwanza Bwana Brian akiwa tayari amewekwa msalabani, ghafla ukaja upepo mkali sana uliofanya ule msalaba kuyumba sana na kupelekea Brian kuumia mabega. Na kama ulivyoona kwenye filamu, msalaba ule ulikuwa juu sana. So mwongozaji akaona kwa leo imeshindikana, bora tusitishe tuje kurudia kesho yake. Japo hiyo kesho yake walirudia mara nyingi ili kupata kile unachokiona kwenye filamu hiyo. Kampuni iliyotengeneza filamu hiyo inaitwa Campus Crusade. Kwa sasa imebadilishwa jina, inaitwa Life Ministry, ambapo kwa Tanzania ipo chini ya Dismas Shekalage. Mpaka sasa imetazamwa na watu zaidi ya bilioni 3 na imeshatafsiriwa kwa lugha zaidi ya 500 ikiwemo Kiswahili. Ni hayo tu ambayo nimekuandalia kwa siku ya leo. Ino Makuli ndio jina langu. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Thank you.